Jina naitwa Grace Munisi, ni mjumbe wa kamati ya ushauri ya Kizazi Chenye Usawa. Tumekuja kwa ajili ya ziara ya kuangalia utekelezaji wa commitment na maendeleo mbalimbali ambayo nchi inafanya ili kuweza kufikia kizazi cha usawa Tanzania, ambao hiyo ni commitment ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na kwa kweli leo tumeweza kujifunza mambo mengi. Tumeanzia kule COSTECH ambao tumeangalia jinsi gani wameweza kuweka mkakati mahususi wa kuangalia ushirikishwaji wa wanawake na vijana kwenye mambo mazima ya teknolojia na sayansi. Tumeona jinsi ambavyo wamejitahidi kwenye program zao, especially zile za kuweza kumkwamua mwanamke kiuchumi ambazo zimepewa nafasi maalum ya kuiangalia kuanzia jinsi wanavyofanya udahili, jinsi wanavyofanya research zao na miradi mbalimbali ya kuweza kuzingatia masuala mazima ya jinsia na kuangalia jinsi mwanamke na kijana anaangaliwa. Kuna innovation mbalimbali wamezitaja, ni kama jitihada ambazo wanazifanya za makusudi kabisa kuhakikisha kwamba hii ajenda ya Mheshimiwa Rais inapata mwamko na inapata nguvu ya kutosha kuhakikisha kwamba wadau wote wanashiriki kuhakikisha kwamba tunafanya mikakati ambayo inaleta matokeo makubwa kwa nchi. Na tumepata pia bahati ya kuja kuangalia kituo cha makuzi na malezi. Kwa kweli tumejifunza mambo mengi, jinsi watu wanavyojitolea, kwanza ile spirit ya kujitolea, ule moyo wa kujitolea kuhakikisha kwamba tunafanya kwa ajili ya wananchi, yani ule uzalendo tumeuona. Tunashukuru na tunashukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kuona hili na kutuagiza sisi kuja kuhakikisha kwamba hivi vitu vinafanyika katika standards zinazotakiwa, lakini pia wananchi wenyewe wanaelewa program, wananchi wenyewe wana fursa ya kushiriki na kuonyesha matokeo ambayo wananchi wenyewe wameyafanya kwa serikali yao. Nashukuru sana.
Hapa kwetu COSTECH, na tumeongea nao mengi kuhusiana na ili jukwaa la usawa, lakini kubwa ni kuambia COSTECH tunafanya nini especially kwenye haya masuala ya usawa. Na tumeangalia kwenye masuala ya utafiti kwamba pamoja na masuala mengine utafiti wa jumla, lakini kwenye miongozo yetu tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba watafiti kwanza wa kike wanapewa kipaumbele pale panapowezekana, wanapewa upendeleo maalum, lakini pia watafiti wachanga pia na wenyewe mwongozo wetu unaruhusu wapewe upendeleo maalum, kwa sababu utafiti tunaufadhili katika yale malengo ya umahiri. Sasa huyu mtafiti mchanga ina maana hajawa mahiri kama mtafiti ambaye ni mbobezi. Watafiti akina mama wana kazi nyumbani pia, wana uzazi, kwa ndio maana tunasema tuweke mazingira maalum. Na tuna mfano kwamba mwaka jana tulikuwa na ufadhili katika utafiti wa kuangalia usalama wa chakula, na tulifadhili tafiti 4 ambazo makusudi sema kabisa kwamba watafiti viongozi wawe akina mama. Lakini kupitia ukumbi wetu wa ubunifu wa Buni wana programu maalum ambayo inaitwa Buni Divas program, ambayo yenyewe inaangalia mabinti katika kuwasaidia kwenye masuala ya ubunifu na ujasiriamali. Kwa hiyo kwa ujumla hayo ndio kazi tunazifanya katika kuhakikisha kwamba tunashiriki kwenye hii jukwaa la usawa wa kijinsia. Na wajumbe waliuliza mifano baadhi, tukaambia kwa mfano kuna wabunifu mmoja ana dawa yake inaitwa Kivuruge, ni mfanyakazi wa shirika la wanyamapori. Yule tulimfadhili, tulimsaidia kupitia Makisatu, na sasa hivi ile dawa yake ipo sokoni. Ubunifu wake amekuja na dawa ya Kivuruge ambayo ni dawa ya viuatilifu ambayo haitumii kemikali. Mwanadada mwingine ambaye yeye ana dawa pia na yenyewe ya kunani ya kusafisha ngozi, lakini naye pia COSTECH ilimsaidia. Sasa hivi bidhaa yake hiyo imekuwa perfected na iko sokoni. Ni pia tumeongelea kama nilivyosema kwamba kwenye masuala ya walemavu kuna kijana kule Arusha, Kiaro Technologies, na yeye pia alipata usaidizi wa COSTECH. Sasa hivi ana bidhaa nyingi sana kwenye masuala ambayo ni kwamba wanasema ni assistive technologies kwa ajili ya kuwasaidia walemavu wa aina mbalimbali. Kwa ujumla tumetanabaisha kwa maana ya kwamba COSTECH tunatekeleza kwa vitendo hiyo dhana ya Jukwaa la Usawa.
Naitwa Martha Njogoro, ni mwalimu wa watoto wadogo. Kituo changu cha mwongozo cha malezi na makuzi ya awali ya mtoto kinapokea watoto kuanzia miaka 3 mpaka miaka 5. Kituo hiki kilianzishwa mwezi wa 7 tarehe 10 2023. Kituo hiki cha malezi na makuzi ya awali kwa mtoto kimeweza kumsaidia sana mwanamke. Katika jamii yangu wanawake wengi ni wajasiriamali, wengine ni wachimbaji wa kokoto, wengine wafanyabiashara wadogo wadogo. Hivyo kimeweza kuwasaidia sana. Lakini pia kimeweza kuweka, yani mtoto anapoletwa kwenye kituo changu anakuwa sehemu salama zaidi kuliko kubaki nyumbani na mdada wa kazi. Kama tunavyojua changamoto zimekuwa ni nyingi, baadhi ya wadada sio waaminifu. Hivyo watoto wanapokuja kwenye kituo changu cha malezi na makuzi ya awali kwa mtoto wanakuwa salama zaidi. Maombi yangu labda kwenu nyinyi, msaidie katika ujasiriamali wao kina mama wanaoleta watoto wao. Wengine wana uchumi mdogo, mwingine hajui afanye nini. Hivyo ningeomba kama mtaguswa katika eneo hilo, muwasaidie, kama ni ujuzi wowote waweze kupatiwa. Hata pia katika hawa watoto wangu wadogo, maana kuna wengine wana miaka 5. Ukianza tangu mdogo kumfundisha mtoto labda ujasiriamali, kwa kidogo alichokuwepo nacho atakuwa navyo vile vile.